Hello my brother Jonathan.
Hey, uncle, how are you?
I'm fine, my brother.
Long time, long time.
Welcome Simba Sports Club.
Ah, thank you so much.
Welcome. Ah, niongeaje iliniuma sana kusikia nenda Yanga.
Uncle,
My brother.
uncle,
Mitano tena.
uncle, uncle.
Okay my brother.
Okay.
Siwezi kaa kimya kwa jambo lote inahusu Simba. Tumsikize semaji kuhusu mchezaji wetu mpya Morris Abraham. Sifa zake ni zipi? Tumsikize semaji. Bila kusahau kesho nitakuwa uwanja wa Taifa tarehe 2, nitakuwa uwanja wa Taifa kwa ajili ya kusupport timu yangu Taifa Stars. Tukutane kule. Tusikize sifa kutoka kwa semaji.
A pure talent, yaani mchezaji halisi wa mpira wa miguu. Unamzungumzia Morris Abraham. Morris ni binadamu aliyezaliwa kucheza mpira tu. Kuna binadamu anazaliwa alafu anafanya shughuli nyingine nyingi. Leo amekuwa mkulima, kesho anauza ubuyu, kesho kutwa anacheza mpira, kesho kutwa mpiga picha. Lakini kwa Morris Abraham yeye amezaliwa kucheza mpira tu, ni pure talent, ni talented iliyonyooka kweli kweli. Morris Abraham ni mtu ambaye amekulia kwenye maisha ya mpira wa miguu. Kipindi pekee ambacho Morris hajacheza mpira ni kipindi ambacho bado hajazaliwa, lakini baada ya kuzaliwa Morris akaanza kuutumikia mpira wa miguu. Makuzi yake tunafahamu ni mtoto wa siku hizi ambaye amezaliwa dunia ikiwa iko wazi kwenye utandawazi. Manake tumemuona Morris Abraham akiwa kwenye academy ya Alliance, tangu anaingia anakuzwa, anatoka hapo anakuja kujiunga na timu ya taifa ya Tanzania under 17 mpaka anakwenda anakuwa nahodha wa timu hiyo ya taifa, wanakwenda Gabon, wanashiriki AFCON ya vijana. Kote huko sisi tunamwangalia Morris makuzi yake, tunaangalia development yake, tunaangalia talent yake. Anatoka hapo anakwenda nje ya nchi, Ulaya. Morris anakwenda anafanya balaa kubwa huko. Baada ya kufika muda tukasema Morris, sasa inatosha, njoo ujiunge na taifa kubwa Simba Sports Club. Kwa hiyo tumepata mtu sahihi sana. Morris ana uwezo wa kucheza kushoto, ana uwezo wa kutoka kulia, na uwezo wake mkubwa wa kumiliki mpira. Unajua mpira haumilikiwi mguuni, mpira unamilikiwa akilini. Sasa Morris Abraham ana uwezo mkubwa wa kumiliki mpira kwenye kichwa chake, alafu ana transform yale material kutoka kwenye kichwa kuja mpaka kwenye miguu yake.
Siwezi kataa, sikuwepo.
Huwezi kuchukua mpira kwa Morris Abraham. Sasa huyo ndio Morris.
Huwezi pinga namna hiyo.
Ukiangalia na exposure hii aliyoipata ya kucheza mpira Serbia, tukasema sasa huyu kijana ni wakati wa kuja kuitumikia Simba Sports Club. Baada ya kuja hapa Tanzania tukasema subiri kwanza, acha tumpe muda Mwalimu Fadlu amwangalie vizuri, ajiridhishe. Baada ya Morris kufanya mazoezi siku hizi mbili tu, mwalimu akasema huyu mpeni mkataba na mhitaji. Hapo nazungumzia mwishoni mwa msimu uliopita ndipo ambapo Morris alijiunga na kikosi chetu. Kwa baada ya kufanya mazoezi ndani ya siku chache, mwalimu Fadlu akaridhika, akasema huyu ni mchezaji ambaye atakuja kunisaidia pakubwa sana kutokana na ubora wake. Na sisi viongozi hatukudemadema, tukamuita kijana na uongozi wake, tukamsainisha mkataba na sasa ni mali halali ya Simba Sports Club. Ni mchezaji ambaye anakuja kuongeza kitu kikubwa sana kwenye timu yetu, hasa kwenye eneo la ushambuliaji. Hapa naizungumzia Simba ambayo itakuwa na Kibu Dennis Prosper, itakuwa na Elie Mpanzu.
Basi wamekwisha.
Ataenda wapi?
Ataenda wapi?
Ataenda wapi? Ataenda wapi?
Ataenda wapi?
Wengine sijakutajia wapi, sijui umeelewa eh?
Ataenda wapi?
Sasa hiyo ndio Simba ambayo
Adimini utatua. Adimini utatua. Adimini. Welcome. Yaani nchi kuna watu wana maswali ya kijinga kweli. Yaani mtu unanunua kabisa afu anakuuliza blaza samani kuongezee. Sasa kitu kina umuhimu lini unaenda kuuliza nikuongezee? Eh? Tukiwapiga sana wanajeshi wakali. Ah ah. Neema. Yeye mwenyewe sijamtaka, sijamuita. Yeye mwenyewe. Halo.
Halo.
Dada mwenyewe leo umetaka.
Yaani wewe basi unapenda kuwaza ujinga. Muda wote unawaza ujinga. Yaani nimetaka nini?
Eh, sawa, wewe umepiga kwa nini?
Unajua nini mpenzi wangu, kwanza leo ni siku gani? Kwanza unajua leo ni siku gani?
Leo. Ah, mimi maskini bwana, nitajua siku za nini sasa? Eh? Najua tukupambana.
Kwanza unajua leo kuna nini?
Labda siku zako sijui. Aha.
Kwanza unajua leo kuna nini?
Leo. Leo. Ah, sijui bwana, kabla hujaniambia masiku yako. Vipi kuhusu vocha uliipata?
Yaani wewe nawe hiyo vocha ya 500 unabaki unaulizia muda wote. Wenzako wanatuma mitegerumba huko na hawapigi simu kuulizia kama imefika. Na kwa wewe vocha ya 500. Yaani unajitaka kuanza ujinga ujinga, yaani kusikia mimi hujawahi ongea kitu cha maana yani. Ah,
Ingekuwa rahisi babako angemwambia babako akutumie kama rahisi.
unasemaje?
Ah, sijasema kitu, nimesema endelee kutuma misegelumba.
Sawa mpenzi wangu, sasa unajua nini? Mimi nilikuwa nataka unipe zawadi.
Kizawadi kivipi? Ni mbona ghafla kizawadi kivipi?
Posti. Sasa leo si girlfriend day jamani, mimi si mpenzi wako. Nataka unipe zawadi, uniposti.
Ni?
Unashangaa nini?
Nifanyaje?
Uniposti?
Wanamlazimisha bobu aongee mahakamani. Yaani, afu najua hizo siku ni kwa ajili ya nani tu? Kwa ajili ya wazungu.
Ah,
Sisi wabongo na force serious. Eh? Sisi siku za wakulima, siku za ndio za kwetu. Sasa siku za girlfriend day, jamani. Ndio mama yeye wana hadi kwa akimwambia mtu akuamini. Kwanza nakupost page. Niharibu watu waliokaa sababu ni wanijaribie. Kisa nini? Wasemaje nani? Hapo hapo kitu haisiji no haiwezekani.
babe, lakini mimi si mpenzi wako. Sasa sikia nikwambie kwanza.
Neema.
Ukiniposti,
Neema, umesikia Neema? Neema sikiza, umesikia Neema? Nenda sehemu kuna utulivu na kivuli, tafuta ugali. Yaani ugali na mboga nayoipendaga. Kula we. Ukishakula nipigie kama tuongee vitu. Nahisi hiyo njaa.
Yaani wewe unaniambia mimi
Sasa Neema, maswali gani hayo?
mpenzi wako.
Mambo gani ya kupostiana? Ni haribu watu waliokaa sababu. Ni haya maswali gani hayo bwana? Mambo gani?
Sasa basi sikia mpenzi wangu.
Eh?
Yaani ukiniposti leo kabla jua halijazama.
Nidanganye.
Hapo nishakuja.
Mambo ya kuja hapo ndo uongo. Mambo ya kuja hapo ndo uongo, zaidi uongo. Mambo ya kuja ndo uongo. Wala labda ungeniambia nini? Mambo ya kuja wewe. Mara ngapi umeniambia hivyo? Eh? Umeniahidi kabla jua, kila siku kabla jua. Jua hilo mpaka unalionea kila siku. We, mbona uongo? Mimi sitaki.
Kweli tena usitake hata nauli yako.
Ah.
Yaani hata na
Neema, mimi nimechoka.
babe, lakini unaniposti kidogo, lakini mimi ni mpenzi wako.
Alafu acha kung'ang'ania bwana, huo wote uvivu kutoka kwenda kule mashindano ya chani. Nenda kwa mashindano ya chani, nchi inacheza kule Tanzania, nenda kaisupport taifa pale tarehe 2. Nenda kaisupport nchi kuliko na mambo ya ujinga.
Eh,
Eh, nini?
Asa wewe hapo, yaani unanipigia, yaani unataka mimi, yaani subiri.
Subiri nini?
Subiri.
Toka hapa. Subiri, unanitishia. Acha niwe zangu tu karanga nikaoge.
Dawa imewafikia kutoka Longido, dawa ya nguvu za kiume mahili kabisa. Tukiachana na energy na karanga, vijana wacheni hiyo kitu itaharibu wewe hujasikia kwani tangazo?
Nimesikia lakini kama haina umuhimu kwangu.
Mbona nakuona una shida kabisa.
Ah, unaniona?
Una shida kabisa.
Umejuaje kweli ile shida?
Nakuona unatembea kinyonge bosi.
Umejuaje? Zipo.
Hivyo bwana, unataka bei ngapi?
Nifungia buku hapo.
Abugu tu. Kuja, kuja vijana wangu.
Unaiona hii kitu unaona? Una meza bila kutafuna, lakini usikunje uso pia.
Buku yangu hailiwi kirahisi hivyo. Buku yangu hailiwi kirahisi hivyo. Pia ni motivate kabisa. Yaani hii wale wenzako wanasemaga unachemsha, unakunywa, wanadanganya namna hiyo. Wewe unasema na meza, sababu ungesema una kabati.
Sasa si masharti ya mganga, ningekwambia ulete mkojo wa kuku ungeleta.
Kumbe so nani? Yaani mimi mwana kajua Masai mleta dawa. Mbona vipi? Yaani hapa afadhali niende kwa mchungaji nikaombewe kuliko kuja kwako.
Mimi ni pasta bwana. Ayayayaya, mimi ni pasta shenterebo.
Acha, hamna kitu hapo. Hamna kitu hapo.
Rika saka. Ripo popo popo. Dadio, umejua kuifurahisha Simba itabeba ubingwa.
Ngwangwa.
Aya, kumbe mimi nikajua umeenda.
Kumbe kwenye pasta.
Mimi ni pasta.
Umesema hapo ubingwangwa hapo nimekuelewa kidogo kwenye pasta.
Nikupe mafuta ya upako.
Sasa pasta, nipatie mafuta yatasaidia.
Mafuta. Mafuta, ngoja nikupe. Unaona hii kikombe? Hii unanywea dawa kabisa.
Sasa ndugu yangu, sababu ungesema hii kombe unapakia, unakia mafuta, unapakia sasa dawa. Kumbe ni wale wale. Wale mara 10 wale umeshani motivate kutu mwingine kabisa ulikuwa sijafikiria. Mara 10 siende kwa mganga.
Nimesahau bwana. Sikiliza sasa, mimi ni mganga, mimi ni mganga bwana.
Nachoka.
Mimi ni mganga kweli. Hey.
Expensive life, eh? Maisha gani kabisa, expensive life. Watu wakishua tunaishi maeneo kama haya, eh? Wewe ndugu yangu, wewe maisha kama haya, kuishi maisha kama haya. Wewe ndugu yangu ni ngumu. Watu wakishua tu ndio tunaishi maisha kama haya. Expensive life. Maisha gani kabisa, eh? Unaishi mama. Wakishua tu ndio tunaishi. Maisha najua tu watu wakishua. Hata mtu ambaye sio wakishua hawezi elewa nini hapo kwamba unaegama, unaenda, unarudi. Mtu kama sio wakishua, wewe yaani unahisi kama nilitani anguke au nimeanguka. Hamna ile, sio watu wakishua. Tunaelewa mambo kwamba unaweza kaegama afu karudi. Umeelewa? Kwa hiyo kama sio wakishua huwezi elewa mambo. Watu wakishua tu ndio tunajua. Watu tunajua vitu vyetu hivi. Watu hatusumbuki, tumeshaelewa ni vitu vyetu. Kwa hiyo tunaishi kawaida, tunaelewa kwamba ukikaa unaweza ukaegama afu karudi. Umeona? Kama sio kishua wewe sielewa. Kama kishua unaelewa. Safi kabisa. Waishushe pumzi. Niliogopa. Yeye. Ah, mchumba. Najua nilikuwa na hofu. Maana sasa hivi wanasema watu wanasema afike ndio utoe nauli. So utume nauli afu asifike. Sasa wewe nimetuma nauli na umefika. Najisikia furaha. Yaani furaha fulani hivi nakapata wewe leo. Hujui. Sasa mchumba, najua tu mambo siku ngapi hizo kutafuta tafuta uje afu uje. Najua tu mambo litingo, kuna mambo yalikukabidhi. So kwamba ulikuwa hutaki kuja, basi tu mambo yalikabidhi. Sasa mchumba, welcome to my house yo.
Baby sana, naomba nipokee simu. Halo shangazi.
Kumekucha, kumekucha.
Nakuja, nakuja.
Nini tena?
Baby, nitakujulisha sawa?
Jamani, jamani. Ukisikia tonge limepokonyoka mdomoni ndo hii. Nimekariri jina mashangazi tutakutana.
Eh. Eh. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla. Eh, le monde part en couille. Non. J'ai du mal à imaginer ce genre de trucs-là. Eh? Hein?
Mtu unavyoenda kazini inabidi upendeze. Unaenda kazini unavaa zako suti safi. Eh? So unaenda kazini unavaa kama Nguo unaenda kwenye mihangaiko, maana kuna kazi na mihangaiko. Sio nenda kazi nzuri alafu unaenda na nguo kama za mihangaiko. Inabidi mtu upige zako suti safi. Eh? Suti imenyoka, suti upanga, suti safi kabisa. Kameraman, mbona rudi nyuma?
Eh. Yaani naonyesha suti ilivyonyooka, suruali, upanga, ukosi.
Ona kuna suruali hapa.
Hii si suruali ya suti.
Ona sasa.
Au
Mimi.
tai.
Mimi hivi nikatoka koti huku chini.
Tuanze kwenye hapa hivi au kwenye tai au basi fanye au tufanye hivi au suti kwenye tai hivi au
Nimezungumzia kuhusu suti kisha yani kipisi hichi huku so huku chini. Huku chini hakuhusiani kama no ajabu.
basi hapa.
Kiasi ndugu elekeze.
Au basi sasa action hapo hapo.
Nenda kazini wewe sasa.